Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa hivi sasa ni ishu ya corona, na corona imekuwa ikizungumzwa sana na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia wanasiasa na wananchi wengine wa kawaida. Pengine ni kulingana na ukubwa wa tatizo lenyewe, namna ambavyo nchi za wenzetu zimeathirika. Kwa hivyo wengi wakawa wanahofia kwamba Tanzania itakuwaje, tutaweza kulidhibiti ama itakuwa vipi? Leo bwana, kwenye pitapita zangu za hapa na pale kwenye kutafuta habari mbili tatu ambazo natamani uzisikie, nikakutana na tweet kadhaa za mwanasiasa Lazaro NYALANDU ambaye hivi sasa ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati. Awali alikuwa mbunge wa CCM kabla ya kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na akapewa nafasi ya mwenyekiti Chadema kanda ya kati pale. Ana tweet, ziko tweet kadhaa, lakini tweet yake ya motomoto kabisa ni hii anayosema: Tanzania, coronavirus ni tishio la kiusalama. Hali itakuwa mbaya sana sana endapo hatua za dharura hazitachukuliwa sasa hivi. Moja, anasema tufunge mipaka. Mbili, tufunge madisko na mikusanyiko. Tatu, tupatiwe updates kuhusu ukweli wa janga hili siku kwa siku. Nne, wa Tanzania tusipuuze vita hii hatari. Tanzania, coronavirus ni tishio la kiusalama. Hali itakuwa mbaya sana sana endapo hatua za dharura hazitachukuliwa sasa hivi. Moja, anasema tufunge mipaka. Mbili, tufunge madisko na mikusanyiko. Tatu, tupatiwe updates kuhusu ukweli wa janga hili siku kwa siku. Na nne, anasema Watanzania tusipuuze vita hii hatari. Alafu tweet yake nyingine ni hii, anasema muhimu kwa Wizara ya Afya kutoa updates kila wakati kuhusiana na janga la coronavirus Tanzania. Mmoja anasema idadi ya walioambukizwa, mbili, kuongeza makatazo ya mikusanyiko, hiyo ni tatu, alafu kuongeza vifaa vya upimaji, alafu kusitisha watu kuosha mikono, kusisitiza watu kuosha mikono na usafi kwa ujumla, alafu kufunga mipaka. Anasema Lazaro NYALANDU, kwa muhimu kwa Wizara ya Afya kutoa updates kila wakati kuhusiana na janga la coronavirus Tanzania, idadi ya walioambukizwa, kuongeza makatazo ya mikusanyiko, kuongeza vifaa vya upimaji, alafu kusisitiza watu kuosha mikono na usafi kwa ujumla, alafu tano anakuambia kufunga mipaka. Tweet yake nyingine anasema katika majira haya ya kujaribiwa kwa Tanzania na dunia kwa ujumla kupitia mlipuko wa COVID-19, tuweke siasa kando, watawala watambue wajibu wao kwa kushirikisha Watanzania wote katika vita hii ambayo kama taifa tunapaswa kuishinda, tunusuru maisha na tuepushe anguko la uchumi. Katika majira haya ya kujaribiwa kwa Tanzania na dunia kwa ujumla kupitia mlipuko wa COVID-19, tuweke siasa kando, watawala watambue wajibu wao kwa kushirikisha Watanzania wote katika vita hii ambayo kama taifa tunapaswa kuishinda, tunusuru maisha na tuepushe anguko la uchumi. Tweet yake nyingine niliyoiona ni hii, anasema aidha tunashauri kusitishwa mara moja kwa safari zote za ndege kutoka nchi zilizoathirika na kuweka vifaa vya utambuzi dhidi ya corona virus katika mipaka yetu yote, ili sambamba na hatua zilizochukuliwa za kufunga shule na mikusanyiko tuweze kuzuia kasi ya maambukizi Tanzania. Aidha tunashauri kusitishwa mara moja kwa safari zote za ndege kutoka nchi zilizoathirika na kuweka vifaa vya utambuzi dhidi ya coronavirus katika mipaka yetu yote, ili sambamba na hatua zinazochukuliwa za kufunga shule na mikusanyiko tuweze kuzuia kasi ya maambukizi Tanzania. Hizo ni tweet 1, 2, 3, 4 za kwake Lazaro NYALANDU, mwana Chadema huyo. Nimekuambia sasa hivi ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati. Lakini kubwa zaidi la kufurahisha, la kutia matumaini ni kwamba mapema jana Rais Daktari John Pombe Magufuli Alizungumza mbele ya vyombo vya habari, alihutubia taifa niseme hivyo, kupitia vyombo vya habari, na moja kati ya maneno ambayo alisema ni kwamba wasafiri watakaoingia nchini kutoka nchi zilizoathirika zaidi na virusi vya korona watalazimika kupelekwa katika maeneo maalum kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Lakini rais pia akasema watu waendelee kufanya kazi.
Napenda nitumie fursa hii kutangaza hatua nyingine ambazo serikali imeamua kuzichukua kama ifuatavyo. Kwanza, tumeamua kuimarisha kamati ya kitaifa ya kukabiliana na ugonjwa huu ambayo sasa itakuwa chini ya Waziri Mkuu akisaidiwa na Waziri wa Afya. Wajumbe wengine watachaguliwa na Waziri Mkuu kulingana na umuhimu wao. Pili, kuanzia kesho tarehe 23 Machi 2020, wasafiri wote watakaoingia nchini kutoka kwenye mataifa yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huu watalazimika kufikia sehemu ya kujitenga, yani self isolation, na kukaa huko kwa siku 14 kwa gharama zao wenyewe. Maelezo haya yatawahusu pia Watanzania wanaotoka kwenye nchi hizo ambao walikwenda kwa shughuli mbalimbali. Tatu, naelekeza Wizara ya Afya pamoja na mamlaka nyingine husika kuhakikisha maabara yetu ya taifa inaimarishwa kwa kupatiwa vifaa vya kisasa vya uchunguzi. Aidha, naagiza maeneo yote ya vituo vinavyotumiwa na watu kuingia nchini yapelekewe vifaa vya ukaguzi na pia kujikinga kwa ajili ya watumishi. Katika hilo navihimiza pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama navyo kuimarisha ulinzi wa mipaka yetu yote ili kuzuia watu kuingia nchini kiholela bila kufanyiwa uchunguzi. Nne, serikali kuanzia sasa imesitisha kutoa vibali vya kusafiri kwa watumishi kwenda kwenye nchi zilizoathirika na ugonjwa wa korona. Aidha, tunawasihi na kuwashauri wananchi ambao hawana shughuli za lazima sana za kutembelea nchi hizo pamoja na maeneo mengine yakiwemo ya ndani ya nchi kuahirisha safari zao kwa sasa. Ndugu wa Tanzania wenzangu, sambamba na hatua hizo, napenda kutumia fursa hii kurudia wito wangu kwa Watanzania kuzingatia maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa huu. Wataalamu wetu tayari wametueleza kuwa virusi vya korona huambukizwa endapo mtu mwenye navyo atapiga chafya au kukohoa na majimaji yake kuingia kwa mtu mwingine kupitia mdomo, pua ama macho. Aidha, mtu anaweza kuambukizwa virusi hivyo endapo atashikana mikono na mtu mwenye maambukizi au kushika mahali penye maambukizi kama vile meza, vitasa, simu na kadhalika, na kisha kujishika kwenye pua, mdomo na macho. Kwa sababu hiyo, nawasihi sana Watanzania wenzangu kuachana na tabia ya kushikana mikono au kushika mdomo, pua na macho. Aidha, nawahimiza kujitahidi kunawa mikono yetu kwa sabuni na maji yanayotiririka mara kwa mara ili kujikinga na ugonjwa huu. Hali kadhalika, nawasihi Watanzania wenzangu kujiepusha na mikusanyiko ya watu wengi isiyo ya lazima. Hata hivyo, natambua kuwa kwenye baadhi ya maeneo huenda mikusanyiko isiepukike, ikiwemo kwenye hospitali, masoko, maduka, stendi, kambi, misikitini, makanisani na kwenye vyombo vya usafiri wa umma. Natoa wito kwa wahusika wanaosimamia maeneo hayo kuhakikisha wanachukua tahadhari zote muhimu ili maeneo hayo yasiwe chanzo cha kuenea kwa ugonjwa huu. Aidha, nawasihi wananchi watakao kwenda katika maeneo hayo au kutumia vyombo vya usafiri wa umma na wenyewe kuchukua tahadhari kama inavyoshauriwa na wataalamu. Nitumie fursa hii pia kuwasihi Watanzania kuacha kufanya utani au mzaha na pia kujiepusha na tabia ya kutoa taarifa za uzushi na upotoshaji ambazo zinaweza kusababisha taharuki kwenye jamii. Watu watakaobainika Wakifanya mzaha, hatua zichukuliwe dhidi yao. Taarifa zote muhimu kuhusu ugonjwa huu zitatolewa na serikali kupitia Waziri Mkuu, Waziri wa Afya na msemaji mkuu wa serikali, si vinginevyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, ni wazi kuwa ugonjwa huu umeleta taharuki hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hata hivyo, napenda nitumie fursa hii kuwatoa hofu wa Tanzania wenzangu dhidi ya ugonjwa huu. Hofu zingine tunazitengeneza sisi wenyewe bila sababu. Na wasii wa Tanzania tuepuke hofu zisizo na msingi. Binafsi naamini kwa jinsi tulivyojipanga na endapo kila Mtanzania atazingatia maelekezo yaliyotolewa na wataalamu, nchi yetu itaweza kushinda ugonjwa huu kama ambavyo tumewahi kushinda maadui wengine ambao walijaribu kutaka kuidhuru nchi yetu. Jambo la msingi kwetu ni kuendelea kushikamana kama taifa. Na katika hilo napenda niseme kuwa pamoja na kuibuka kwa ugonjwa huu, nawahimiza Watanzania wenzangu tuendelee kuchapa kazi. Tuchape kazi kwa bidii ili kuijenga nchi yetu. Ugonjwa huu kamwe usiwe sababu ama kigezo cha kuacha kufanya kazi. Badala yake utupe hamasa zaidi ya kuchapa kazi kwa bidii. Kama mnavyojionea wenyewe, tangu ugonjwa huu uanze, kila nchi imekuwa ikichukua tahadhari yake wenyewe.
Mapema kabisa asubuhi, Rais Magufuli alihudhuria katika ibada ya misa kule Dodoma. Miongoni mwa mambo aliyozungumza ni kutoa sababu kwa nini hawajafungia makanisa na misikiti, na akasema watu waendelee kumwomba Mungu. Tunaweza tukamsikiliza hapa Mheshimiwa Rais. Mwisho bwana, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe, kulike na kisha kucomment.
Tuna imani kubwa kwamba tukimtegemea Mungu hakuna litakaloshindwa. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Kristo na wa madhehebu mbalimbali wakiwemo ndugu zetu Waislamu, tuendelee kumtanguliza Mungu wetu. Imefikia mahali sasa watu wanaogopa hata kwenda makanisani, wakifikiria watapata korona. Watu imefikia mahali wanaogopa hata kwenda msikitini kumwomba Mola wao, wakifikiri watapata korona. Naweza nikafikiria kwa mawazo yangu madogo kwamba katika kipindi ambapo shetani ameutawala ulimwengu ni kipindi hiki. Tusimame imara. Mimi najua katika njia pekee ya maombi na kumtegemea Mwenyezi Mungu tutaweza kushinda hili balaa. Na mimi nina imani kubwa hili gonjwa la korona nalo litapita. Na katika maandiko matakatifu na vitabu mbalimbali vya dini vinatusisitizia tukimtegemea Mungu ushindi upo. Niwaombe ndugu zangu wa Kristo na Watanzania kwa ujumla wa madhehebu yote, huu ndio wakati mzuri sana wa kumtegemea Mungu kuliko wakati wote. Tumtegemee Mungu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kujenga uchumi wetu. Hatuwezi tukasalimu amri kwa ugonjwa huu wa korona tukashindwa kumtegemea Mungu na tukashindwa kuendeleza uchumi wetu. Hili litapita kama yalivyopita magonjwa mengine, lakini tuendelee kuchukua tahadhari kama ambavyo tumekuwa tukifundishwa na viongozi wetu. Na baba, nakushukuru sana kwa tahadhari iliyotolewa na Baba Askofu Mkuu Kinyaiya kuhusu tahadhari ambazo tutaendelea kuzichukua katika ibada zetu. Lakini niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiogope kwenda kumtukuza na kumsujudu Mungu katika imani zetu, kila mmoja kwa wakati wake. Na ndiyo maana sisi kama sisi serikali hatukufunga ibada misikitini wala makanisani, kwa sababu tunajua huku kanisani na misikitini ndipo kwenye uponyaji wa kweli, kule ndiko palipo na Mungu. Na ndiyo maana hata nilivyokuwa nakomunika hapa sikuogopa. Korona ambaye ni shetani hawezi akakaa kwenye mwili wa Yesu, atakuwa ameshaungua huko huko mbali. Huu ni wakati wa kujenga imani Zetu. Tusitegemee mavitambaa ya puani. Tuchukue tahadhari. Mungu wetu analipenda taifa hili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.